Vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram, na imani pia utakuwa unakutana na urejeo wa dada yetu Mimi Mars, na ambaye pia tunafahamu kwamba alitangaza kwamba hatutamuona tena kwenye career yake upande mwingine wa movie. Lakini pia leo tumemkuta location akishuti series nyingine mpya. Atatuambia hii series inaitwaje na sababu za yeye kumfanya kurejea tena. Mimi Mars, ni aje?
Poa sana, niko fresh kabisa.
Uko poa? Uko fresh? Uko fresh kabisa.
Ah, yeah, niko fresh kabisa.
Okay. Sawa, tumekumiss sana upande huu, lakini pia baada ya kupata story kwamba uko location tukasema haiwezekani. Hili jambo inabidi Watanzania waone tena kwa mara nyingine tena. Tuambie kwanza una shoot series gani na tuambie sababu kabisa kubwa za kufanya wewe kurudi tena yenyewe.
Sasa hivi nimeanza kushoot series inaitwa Jia, inaonyeshwa Maisha Magic Bongo kwenye DStv.
Yeah, of course ni familia tunajua.
Yes, kabisa.
Okay.
Na kwa nini nimeingia humu ni kwa sababu mimi nilikuwa nimepewa muda na daktari kwamba mpaka sawa ndio nitaruhusiwa kuingia. Kwa hiyo nikawa nimeruhusiwa kuanzia mwezi wa 6 nitakuwa naweza kurudi kwenye kuigiza. So namshukuru Mungu kwenye hilo swala, na Bosi Azizi akanitafuta nikaweza kukubali kazi ya Jia na nimepokelewa kwa ukubwa sana. Kwa hiyo ndio maana nipo hapa na mtaanza kuniona sasa kwa sababu naruhusiwa kuanza kuigiza sasa.
Okay. Kwa nini tamthilia ya Jia? Yaani kitu gani cha special ambacho pia kimekuvutia Mimi Mars ukasema bana, kwa sababu niliamua nipumzike na mambo ya daktari ambayo pia amenieleza, lakini Jia ndo ni kitu ambacho pia ni sahihi kwangu. Kitu gani cha special ambacho kipo kwenye Jia?
Nimependa Jia kwa sababu ni tofauti. Nimeona kuna culture mbili ambazo ni culture ambazo nazipenda sana, na mimi nilikuwa mtu ambaye nilikuwa napenda kuangalia movie za Kihindi sana na pia culture ya Kimasai nilikuwa naipenda sana. Kwa hiyo nilivyoona kwamba kwa nchi yetu Tanzania tumeweza kutengeneza kitu ambacho zina culture mbili hizo kwenye series moja, siwezi kupitwa, lazima nijiunge.
Okay.
Yeah, ndio maana nikachagua Jia.
Sawa, umo kwenye Jia tuna Mimi Mars tunamuita nani? Kwa ni jina la zamani lile, ilikuwa familia sana.
Yes. Huku kwenye Jia sasa hivi inaitwa Nashipai, ambao Nashipai maana yake ni happiness.
Nashipai. Ah, okay.
Kwa hiyo ni furaha. Lakini wakishika Nashipai itakuwa bora zaidi, wakinikuta huko Nashipai, Nashipai itakuwa vyema sana.
Okay.
Yes.
Nashipai ni jina la Kihindi au la lugha gani?
Hapana, la Kimasai.
Kimasai.
Yes.
Okay. So tutarajie kwamba Mimi Mars humu atavaa usika wa Kimasai.
Yes, mi ni binti wa Kimasai humu ndani ambaye nimeweza kwenda nje kusoma na nimekuwa nesi sasa hivi, kwa nipo mjini, lakini nyumbani kwetu ni Umasaini, yani na lazima nakuwa naenda kaone wazazi kwa sababu babangu ni chief wa huko Umasaini. Kwa hiyo ni jambo jema, limechanganyika vitu viwili, kuna Umasai alafu kuna umjini tena kuna hivyo unesi, so ni jambo jema kweli. Familia yangu mpya ya Jia, kwanza nawapenda, nawashukuru kwa mwaliko mkubwa na kwa kunikubali kikubwa, lakini mashabiki zangu ningependa kuwaomba wasio wanakosa kila Jumatatu mpaka Jumatano saa 1:30 usiku na marudio saa 4 usiku. Kwa hiyo kama uko kwenye foleni bado kuna saa 4. Kwa hiyo wasiache kuangalia, hilo ndio kubwa kabisa.
Mimi Masi, na ikitokea sasa hivi dokta anakwambia labda upate tena mapumziko, unahisi nani anaweza
Kwa kweli siwezi kujua, nadhani hiyo ni kazi ya director, yeye ndo anajua.
msanii gani? Akikupa wewe nafasi ya kuchagua msanii gani?
Sidhani kama kuna chance kama hizo. Ni kama vile wewe unafanya kazi ofisini kwako ukamwambia bosi wako unataka kuondoka, umwambie sasa, kwambie umletee nani?
Sasa ndo
Ni ngumu, ishatokea?
Sasa wewe sasa kwa upande wako unapendekezaje?
Haiwezi tokea. Siwezi kujua kwa kweli. Siwezi kujua. Yeah.
Okay, la mwisho. Marioo alikuwa rafiki yako na hivi sasa ni baba wa mtoto. Una ujumbe gani kwake?
Nawatakia kila la heri. Unajua mtoto ni baraka na ni jambo kubwa na ni zuri. Kwa hiyo Mungu azidi kuwasimamia na kuwawezesha. Bonge la gari, wewe unalionaje? Oh, bonge la ndinga.
Ameiona Jia?
Eh?
Anaangalia Jia.
Ameona kuanzia siku ya kwanza, boss, umeona amekuwa akicomment kuanzia siku ya kwanza tuna post promotion na kila kitu.
Kabisa.
Kwa hiyo naamini mtaweza kumuona zaidi akipromote na kuipost.
Sasa tutegemee pia siku moja shemeji yetu wa timu tutamuona kwenye Jia, si ndio?
Boss, unaonaje?
Sasa ndio maana nasema kwamba siku zote huwa tuna wa challenge ma producer wanogeshe vitu.
Yes.
Kama hiyo itakuwa ni sawa kwa producer, basi naamini ipo siku.
Itatokea.
A comment labda za mashabiki zako, I hope pia tumeona kwenye mitandao baada ya wewe kuposti kwamba unarudi tena. Mitani ikoje?
Kwa kweli mimi nafurahi kwamba wamepokea kwa ukubwa na nimekaribishwa, watu wamefurahi, wengi wao unakuta walikuwa wanahisi narudi kule nilipokuwa zamani, lakini wengine pia wamefurahishwa kwamba nimekuja huku kwenye Jia.
Na wengi wameonyesha kwamba watanunua vifurushi vya DStv na watalipia tena na waanze kuangalia Jia. Kwa hiyo nafurahi kwamba comments zimetokea 50-50, yani kote kote yote ni mazuri, hamna baya.
Okay.
Yes.
Wakati tunafika hapa director ametuambia kwamba kuna mtu ambaye pia kwenye simu ambayo mtakuwa naye ni brother.
Yes. Ah, boss kubwa.
Mambo
Bosi mwenzangu. Yeah, professional.
okay, uko fresh lakini mbona Mimi Mars umuogopi ogopi?
Nimemwona Mimi Mars. Hapana, actually nimefurahi sana kwanza kuwa naye kwenye tamthilia hii ya Jia, and plus ni mwanamuziki mwenzangu pia, so na nimekuwa mshabiki wake mkubwa pia, na nishakuambia pia, so yeah, hivyo.
Tuambie,
Kuchukua nafasi yangu anaitendea haki kwa sababu yeye ni mwigizaji miaka mingi zaidi hata kabla yangu mimi, kwa amekuwepo kwenye game na kwa kuangalia naona kabisa anafanya vizuri, na hisi tu ni ule uzoefu wa watu ambao walimuona mtu alianza naye. Kwa hiyo lakini sasa hivi wameshakubali na wanaenda vizuri na anafanya vizuri. Mashabiki zangu kusema ukweli, najua walikuwa wanatamani nirudi kule, lakini pia hata mimi ningependa kufanya kitu kingine. Kwa hiyo nafurahi kwamba nao wanajumuika upande huo. Wamesema wananifuata popote nilipo, kwa hiyo naamini kwenye Jia wataenjoy pia zaidi, lakini naamini wataona hata character nyingine tofauti na upande ule niliokuwa, kwa sababu Nashipai ana vimbwanga vingi sana, kwa hiyo wataenjoy kwa kweli kuliko hata na upande ule.
hii tamthilia,
Hapana, sina shida yoyote.
hizi ni tamthilia ambazo pia zinaonekana kwenye channel moja Maisha Magic. Na imani pia wakati mwingine una ushabiki. Hii tamthilia ambayo pia ulitoka.
Naangaliaga.
Angalia.
Lazima niangalie. Kwa sababu story ni nzuri, kwa hiyo ni kitu ambacho kipo kwenye television zetu Maisha Magic Bongo. So tuna enjoy entertainment kufika usiku, tunaanza kuangalia vitu vingine.
Okay. Tunaye mtu wa DStv ndio.
Yep.
Mambo vipi bro?
Safi safi.
Uko vizuri?
Niko poa.
Karibu. Kwa majina unaitwa nani?
Asante. Naitwa Noel Mulumba, ni meneja masoko MultiChoice Tanzania ama DStv.
Okay. Sawa. Leo tumemvamia Mimi Mars location na imani pia sisi tusiwapotezee muda, labda tuambie kuhusiana na tamthilia ya Jia, namna ambavyo mapokeo kwa upande wa Mimi Mars. Najua tamthilia ilikuwa kwa muda mrefu, nyie kama DStv na Maisha Magic Bongo, labda mpokeo wa Mimi Mars sasa.
Naam. Okay, kwanza tamthilia ya Jia ilianza mwezi wa 4 mwaka huu ambapo kipindi chetu ilienda kuzindua ile kampeni yetu ya Boma bila DStv na Linogi. Na ukiangalia hata kampeni inakwambia Boma, na ukienda kwenye Jia ni tamthilia ambayo inaongelea culture tatu. Yaani kwamba kuna Waswahili lakini pia kuna Wahindi pamoja na Wamasai.
Bongo Trendy TV.